Watu wa Kigoma, nataka niwahakikishie tena kwa historia inaandikwa kwenye mkoa wenu. Mlikuwa mnatumia majenereta ambayo yanazalisha umeme kwa mafuta mazito. Kwa mwaka, kwa mkoa wa Kigoma tulikuwa tunatumia bilioni 35 kwa ajili ya kulipia mafuta na kuwapatia umeme wa Tanzania wa Kigoma. Wakati tunatumia bilioni 35, makusanyo yale tuliyokuwa tunapata kwa bili wanazolipa watu wa Kigoma yalikuwa yanakomea bilioni 16. Maana yake ni kwamba kulikuwa na hasara inayotengenezwa kila mwaka kutokana na matumizi ya mafuta. Na kwa nini? Kwa sababu hamkuwa kwenye gridi ya taifa. Leo serikali imeweka fedha nyingi sana kwenye sekta ya nishati kwenye mkoa wenu, zaidi ya trilioni 1.2 kwa mwaka huu tunaoenda nao zimewekwa kwa ajili ya kuwapatia umeme ninyi watu wa Kigoma. Na sasa Kigoma inaingia kwenye historia ya kuwa na njia kadhaa za kuipatia umeme watu wa Kigoma. Kuna njia mbili hapa zinajengwa. Njia ya kwanza inatoka Nyakanazi na njia nyingine inatoka Nyakanazi, lakini tofauti yake ni ukubwa wake. Njia ya kwanza itakuwa na msongo wa kilovoti 220 na njia ya pili itakuwa na msongo wa kilovoti 400, umeme mkubwa. Yote hii italeta umeme hapa Kidahwe kwa ajili ya kuwapatia watu umeme. Njia ya pili tutautoa umeme Tabora, utapita Uvinza, utakuja Kigoma. Na kule Tabora tumeshajenga tayari kutoka Tabora mjini kwenda Urambo kwenye kituo chetu cha Uhuru, na tunajenga kutokea pale kwenye ile laini ndogo mlionayo ya 33, tunaweka laini nyingine kubwa ya kuleta umeme kwenye mkoa wenu wa Kigoma. Kwamba Kigoma iliyokuwa inatajwa kama mkoa wa pembezoni, kwa mara ya kwanza inaenda kuondoka kwenye historia hiyo, inakwenda kuwa Kigoma mkoa wa maendeleo. Na haya hatuyasemi ili tushangiliwe, tunayasema kwa uhakika na mbingu ni mashahidi kwamba kazi zinazofanyika Kigoma, hata kama mwanadamu hataona, basi ndani ya yule asiyeona, ndani ya moyo wake atakuwa shahidi kuwa Kigoma kazi inafanyika. Hata kama tungesema namna gani, kama hawapati nishati ya umeme, maneno yote tunayozungumza mbele yao itakuwa kelele isiyokuwa na faida, na itakuwa kupoteza muda wao kuja hapa kuja kuambia maneno badala ya kuwapatia umeme. Kama waziri msimamizi wa nishati hapa nchini, kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameniamini, nataka niwaambieni, mimi hamna jambo lolote nalolifanya zaidi ya maelekezo yake. Ameniambia Watanzania wanataka umeme, hawataki maneno, wanataka nishati ya umeme. Hapa Kigoma nataka nielekeze tena kama ambavyo viongozi wetu wamekwisha kusema, mwisho mpaka tunapomaliza mwaka huu, nataka tuuzime tena majenereta ya Kigoma mjini, Kigoma iunganishwe na gridi ya taifa. Hatufanyi hivi kwa Kigoma peke yake, tunafanya hivi kwa mikoa ya Lindi na Mtwara ambayo haiko kwenye gridi ya taifa, lakini wakati ule ule tunafanya hivi kwa mkoa wa Kagera ambao mkoa wa Kagera upande mmoja hauko kwenye gridi ya taifa. Tunataka na yenyewe tuiunganishe kwenye gridi ya taifa. Ndugu zangu wana Kigoma, Watanzania wanataka umeme, Watanzania wanahitaji mwanga. Tunataka kuifanya Kigoma kuwa habu ya nishati kwenye ukanda wa nchi yetu hii.